Kwa kweli kuna watumishi ambao wanajituma hata kwenye mazingira magumu, wakati mwingine wanapewa vitisho na wale ambao wanategemea labda kupata chochote. Nichukue nafasi hii kumpongeza DMO wa wilaya ya Kyerwa pamoja na injinia. Hawa vijana ninawasema kwa sababu zilipeleka kwa taarifa kule juu, inaonekana hawa vijana hawajafanya vizuri kwenye usimamizi, lakini mimi nilisimama kusema hawa vijana wamefanya vizuri. Kuna vitu ambavyo wamekataa, ndio maana taarifa zikafika kule juu. Kwa mimi niwatie moyo watumishi, tunajua mnapitia changamoto mbalimbali, lakini sisi ambao tunawawakilisha tutahakikisha tunawasemea pale ambapo mambo yanakuwa kinyume na jinsi ambavyo mnasimamia kazi zenu.
Miradi itakayoingia katika wilaya ya Kyerwa, tutahakikisha pesa ya mradi mtu yoyote dhalimu haigusi. Hakuna mtu atakaye hujumu mradi wote utakaoingia katika wilaya ya Kyerwa. Tutapambana naye kwa nguvu zote. Mheshimiwa Naibu, usiwe na wasiwasi, muhakikishie Mheshimiwa Rais kuwa tupo kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma, sababu ndio lengo la kuanzishwa halmashauri, kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tutahakikisha miradi inayoletwa tunaisimamia kwa nguvu zote. Hatutajali mtu ambaye atakwenda kutushtakia huko juu, sababu tunamfuatafuata yeye, lengo lake ni kuhujumu miradi. Hatutakubali. Nimefurahi sana na nimesikitishwa sana Mheshimiwa mbunge hapa alipozungumza vijana wetu wanafuatafuata. Nasema vijana, vijana ni moto tena kwa kwenda mbele. Msikubali kutishwa. Mkuu wenu wa wilaya nipo, viongozi wapo, kamati ya ulinzi na usalama ipo. Mtu yoyote asikutishe kwa conflict of interest. Na waelezeni, awe na cheo chake, awe na pesa yake, awe na elimu yake, asikutishe. Hii ni ardhi yako, wewe ni Tanzania, wewe ni mfanyakazi wa serikali. This is your territory. No one ambaye atakutisha. Akikutisha, immediately report. Report kwenye vyombo vyetu, report kwa mkuu wenu wa wilaya. Tupo hapa kwa ajili ya kusafeguard interest za nchi yetu, interest za wananchi, interest za serikali. Kwa hiyo huyo ambaye anataka kuhujumu miradi, ambaye anakuja kutisha wewe engineer, ambaye anakuja kukutisha DMO ili usabotage miradi ya wananchi, huyo mripoti mara moja, usiku na mchana, masaa 24. Mimi nitacheza naye, na waelezeni, mimi nitapambana naye. Na tunasema nawapa muda, nawapa time, ujisikie free kupanda juu, kashtakie, nenda juu, nenda kashtakie mpaka juu. Nakupa kabisa tena, wala usiogope tena. Ukipata time njoo uniage, mwambie mkuu wa wilaya anakwenda kushtakia kule juu, sababu nilitaka kuiba lakini sikuiba pale, naona umezibaziba. Kwa hiyo nakwenda kushtakia juu kwa bosi wako. Nitapanda na wewe juu, tutakutana huko juu. Siwezi kubali kuona miradi ya wananchi inahujumiwa kwa self interest. Huo ni uchoyo, huo ni udhalimu, sitakubali. Nasema nimekuja kufanya kazi, Mheshimiwa Rais ameniteua nije kufanya kazi Kyerwa, nimwakilishe na nitawakilisha na sitamwangusha. Na waelezeni maslahi yangu nyuma, mwananchi kwanza. Kwa hiyo ole wako utakaosogelea sogelea miradi, uwe na cheo, uwe na pesa, uwe na elimu, nitapambana na wewe usiku na mchana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.